Mchezo wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara 2022-2023 umetamatika, ambao ulikuwa ukihusisha Coastal Union dhidi ya Yanga katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid Arusha, na mchezo huo Yanga wameibuka na ushindi wa bao 2-0 na kuibuka na alama tatu. Mabao ya Bernard Morrison kipindi cha kwanza cha mchezo pamoja na Fiston Mayele kipindi cha pili cha mchezo yalitosha kabisa kuweza kuipa Yanga alama tatu katika mchezo huo muhimu. Mchezo wa pili sasa ugenini na mchezo wa pili kwa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, mkondo wa pili, Yanga wakiwa wanaibuka na ushindi alama 6 na magoli 4 wakiwa wameruhusu bao 1 baada ya 2-1 kwenye mchezo uliopita hapo hapo Sheikh Amri Abeid dhidi ya Polisi Tanzania. Polisi Tanzania nao pia walikuwa wenyeji katika mchezo huo kama ambavyo Coastal Union wamekuwa wenyeji katika mchezo wa leo. Baada ya mchezo kutamatika, yapo ambayo yameweza kutokea, nasi tuangazia katika yale yote ambayo yametokea baada ya dakika zote 90. Hii ni Uhondo Michezoni Updates na mimi ni Imani Chazi. Kupitia ukurasa wa Instagram wa aliyekuwa msemaji wa klabu ya Yanga Haji Manara ameandika, na namna ambavyo aliandika kuna baadhi ya mambo ambayo kama vile yameonyesha kutokukubaliana nayo juu ya wale ambao wanasema kwamba kwa nini anaposti na wakati amefungiwa na anaposti mambo ya Yanga katika ukurasa wake wa Instagram. Haji Manara ameandika, alhamdulillah, thanks wachezaji wetu na benchi la ufundi kwa kutupatia ushindi wa pili mfululizo ugenini. Huu ushindi tunaopeleka kwa wanajeshi wetu waliotangulia mbele ya haki na majeruhi wote wa ajali ya jana. Mungu awalaze mahali pema peponi na waponye wale wote waliojeruhiwa. Akaweka emoji za kufunga mikono, tafsiri ya kwamba asante. Akaweka NB, wale wasiotaka ni posti lolote kuhusu Yanga huku Instagram waje Arusha waninyonge au watume watu waje kunipiga risasi, nipo hapa Kibo Palace na wasubiria. Ameandika hivyo Haji Manara kupitia ukurasa wake wa Instagram. Tazama hicho ambacho amekiandika, tazama hicho ambacho ameweza kukiandika Haji Sunday Manara kwenye ukurasa wake wa Instagram kuhusiana na mchezo, lakini hicho ambacho akiandika juu ya wale ambao hawataki yeye aweze kuposti katika ukurasa wake wa Instagram. Ni hicho ambacho kimetokea, na hii ni Uhondo Michezoni Updates ndani ya Uhondo TV. Mimi ni Top Score Red Footer, jezi yangu namba 7 mgongoni, Emmanuel Chazi kwa kushirikiana na Omar Hassani Mzori Mbani. Tuko vyema kujuza wakati wote katika yale yote ambayo yanatokea kwenye viunga vya kimichezo kwa uzuri kabisa. Kumbuka kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare ili kuwa miongoni mwa watu ambao wanapata taarifa zetu pale ambapo zinajiri. Lakini pia tufuatilie Instagram @UhondoTV, Twitter @UhondoTV, na kubwa zaidi ni www.uhondomedia.com kwenye website yetu, nako tuko vyema unatupata kwa